Deni yenu ni lazima tulipe, kwa sababu ni haki yenu na ni kwa sababu ni lazima kwetu. Tumekubaliana? Lakini nyinyi mnajua hiyo kazi yote tumefanya, lakini awamu ya serikali imeisha. Mnajua sasa tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Nyinyi watu wa Njukini mko na habari? Eh? Si mnajua mimi nilikuja mpaka hapa Njukini kwa maneno yenu ya matitle. Si tulikuja tukawapatia title hapa? Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia zile zilizosalia pia na hizo tutazilete mpaka kila mtu apate hati yake ya miliki, aweze kuishi mahali ambapo anajua ni pahali pake. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa hiyo tarehe 9 mwezi wa 8, mko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Na nyinyi sasa watu ya hapa Njukini mumeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati Njukini mnasemaje? Na Taveta, na Taita Taveta, na Pwani. Mnasema mmekataa kupangwa. Sasa wacha mimi niwaulize. Mnajua huko Nairobi tuko na watu wako na ujeuri sana. Ati kuna watu wameketi kwa mahoteli huko Nairobi, sijui wamekunywa nini, ati wanataka kutupanga. Nyinyi mnasikia? Ati wanataka kutupanga na ule mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Njukini, wale wako huko kwa mahoteli kule Nairobi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Mimi nawaambia hivi, sawa sawa. Na tumesema hawa watu wametuzoea vibaya. Ati wanamwambia ule mtu ya kitendawili kwa sababu sio ati ni yeye, anasukumwa na wengine, yeye tu ni kibaraka. Nyinyi mnanielewa? Ati wamemwambia akuja abadilishe katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe ile rege yake tena. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Njukini, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi kwanza? Nasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Hawa majamaa wangoje. Mambo ya katiba ingoje. Mambo ya viongozi ingoje. Mamlaka ingoje. Vyeo ingoje. Wangoje kwanza tupange uchumi ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana jameni? Na ndio tumesema hivi. Tumesema ya kwamba kama Kenya Kwanza, tumesema ajenda yetu namba 1 ni kubadilisha uchumi, na tunaanza na kupunguza gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Tunaanza na kupunguza gharama ya maisha kwa sababu bei ya bidhaa nyingi imepanda. Mimi niwaulize, bila ya mambo, nyinyi watu wa hapa Njukini, watu wa Taveta, pale 2018 kabla ya hii maneno ya handshake, mbolea ilikuwa inauzwa 2800. Saa hizi mbolea karibu shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Pale 2018 kabla ya hii maneno ya handshake, unga ilikuwa inauzwa shilingi 90. Saa hizi unga imefika karibu 230 ikisonga. Ni kweli ama si kweli? Hawa majamaa wameharibu, wajaribu. Wakwende nyumbani, wasikwende nyumbani? Mnasema wakwende nyumbani, sio? Ama mnasemaje watu wa hawa watu tuwaweke wheelbarrow tuwapeleke nyumbani? Na ndio mimi nauliza nyinyi kwa heshima kubwa, si lazima tukubaliane jameni? Tuko pamoja?
Hawa watu hawana ajenda. Tumesema kama Kenya Kwanza, mimi nasimama hapa, nimekuwa waziri wa kilimo, naelewa ile kitu mimi ninasema. Tutapunguza gharama ya mbolea ile mnatumia mashambani kutoka shilingi 7,000 saa hizi mpaka tutafikisha shilingi 2,500 hapo chini. Tunaelewana? Na kuwasaidia na mbegu ya sawasawa, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Hakuna dawa ya njaa. Dawa ya njaa ni kusaidia mkulima kuzalisha chakula, kwa sababu tukipata chakula ya kutosha, kila mtu atalisha familia yake, na hii aibu ya njaa tutaondoa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wacha niwaambie watu wa Njukini, wacha niwaambie, unajua shida kubwa ya Kenya ni nini? Hawa viongozi wengine hawa kitendawili na hawa kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa siku moja. Ni mnanielewa? Hawaelewi kulala njaa ni nini. Mnafikiri mtu amezaliwa kwa mtu, nyumba ya kwa kina kitendawili wanajua mambo ya njaa? Hawa ni watu wanasoma njaa kwa gazeti na wanasikia watu wenye njaa wanasikia kwa runinga ama kwa redio. Nyinyi mnanisikia? Na mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Njukini. Sasa wewe ukichukua ati mtu mwenye hajawahi kulala njaa hata siku moja, umwambie aende apange vile gharama ya chakula itashuka, si ataenda azunguke mpaka Yesu arudi kabla hajajua atafanya nini? Ama mnasemaje Njukini? Tunaelewana? Ndio tunasema safari hii tunataka kuunda serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Njukini tunaelewana? Jambo la pili, nataka mnisikize vizuri. Vijana wa hapa Njukini muko? Vijana muko? Na wazazi muko? Mimi nauliza nyinyi wazazi, hawa vijana si ni watoto wetu? Sisi ndio tumewasomesha. Mimi nataka niwaambie hivi, mahali Kenya ilipo sasa, ngojea kidogo tafadhali. Mahali Kenya ilipo sasa, hatuwezi tena kucheza mzaha na mambo ya vijana wetu. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 Kenya. Mnanielewa? Wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree. Hawa vijana wako hapa, ni kweli ama si kweli? Na vijana 600,000 wanaongezeka kila mwaka. So sio jambo la mzaha tena. Tusipopanga vile hawa vijana watapata ajira, tutaweka hii nchi katika mahali pa hatari. Tunaelewana? Ndio tumesema kama Kenya Kwanza, sio mpango peke yake, lazima tumpange, tuwe na mpango maalum ambayo itapanga ajira ya hawa vijana. Ndio tunasema tuko na Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tumesema kila mwaka tutaweka bilioni 200 kwa sekta ya agro-processing, textile, leather, manufacturing, value addition pamoja na housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana ili kila kijana aweze kujisimamia, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Wacha nirudie ndio mnielewe vizuri. Mimi nasema hivi, hatuwezi kuendelea vile tumeendelea na mambo ya ajira. Hatuwezi kuwa tunasema mambo ya ajira na vijana na hakuna kitu inafanyika. Tulikuwa na hiyo mpango kwa mpango wa Big Four, ile ambayo tulikuwa nayo pale 2018. Tukawa na mpango ya manufacturing, tukawa na mpango ya housing, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaiharibu, wakatupeleka huko kwa BBI, wakaenda wakatupeleka huko kwa reggae, alafu wakaanza kuturingia ati oh, nobody can stop reggae. Si mulisikia mtu ya kitendawili akisema ati nobody can stop reggae? Lakini nauliza nyinyi, reggae ilikwama haikukwama? Ilisimama haikusimama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae. Ama mnasemaje watu wa Njukini? Tunaelewana? Njukini tunaelewana? Kwa hivyo vijana nisikizeni tafadhali, young people, makinikeni.
Lazima umakinike kama kijana, ujue unaenda kupiga kura kwa sababu gani. Upige kura mahali ambapo kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, ndio uweze kujisimamia na kusimamia familia yako. Hawa majamaa wengine tunashindana na wao hawana plan, hawana Marshall plan, hawana hata kampango kidogo, hawana sera. Si mtasikia watakuja hapa, Kitendawili atakuja hapa aseme, haya vijana TV, vijana Tialala, vijana Ria. Sasa bwana, tafadhali bwana, please, please, tuambiane mambo ya ukweli. Hawa vijana tukiwaambia TB, hawa vijana ndio watapata ajira, si hiyo ni upuzi? Si hiyo ni ukumbavu? Hekaya ya Abunuwasi TB Mtialala upuzi. Ama mnasemaje jamaa? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nawaambia lazima tujipange vizuri, na hii mwaka kila mtu amakinike. Wewe ujue unaenda kupiga kura ndio kupatikane nini. Usikubali tu hii hekaya ya Abunuwasi, watu wanakuja wanatusumbua hapa na makelele makelele, wanaondoka, mpango hakuna, dunia inazidi na kuzama. Tumekubaliana? Jambo la mwisho, wacha niseme kwa sababu ya muda. Sikizeni, tumekubaliana kazi ni kazi. Tumekubaliana kazi? Tumekubaliana kazi. Na mimi nasema hapa, vile tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya kampuni kubwa, tumeweka pesa ya serikali kwa kampuni ya Kenya Airways bilioni 100. Tunasema vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa, safari hii tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Sijui kama tunaelewana. Si tumesema kazi ni kazi? Si tumesema kazi ni kazi? Tunasema kwanza wale wafanyabiashara wadogo wa hapa Njukini, wale wanafanya kazi pale sokoni, wale wanauza kwa hii maduka, wale wanauza kwa makiosk, wao tatizo yao kubwa ni mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara yao. Hawa watu hawana title deed, hawana logbook, hawana security, hawajulikani huko kwa bank, wanahangaika tu hapa. Wakipata mtu ni ule Shylock wa hapa. Shylock anakupatia 5,000, anakuambia baada ya siku 3 urudishe na 2,000 juu yake. Sasa 5,000 utafanya biashara gani kwa siku 2 mpaka hivi? Sio ni kuzama? Wengine wenu mnaenda mnakopa pesa kwa Fuliza. Fuliza ndio hiyo, baada ya miezi 2 imezimika. Ule mtu amekuweka kwa CRB, imeenda na hiyo inafuliza. Wewe kazi yako ni kuanza kutafuta simu ingine. Ni kweli ama si kweli? Si hapa watu wako na simu mbili mbili, simu tatu. Moja iko hapo nusu nusu, ingine imezama na Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Ni ukweli? Ndio sisi tunasema lazima turekebishe, tutafute pesa ya serikali kusaidia mwananchi wa kawaida. Na tumesema, na nataka mnisikize kwa makini, tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kuinua biashara ya wananchi wa chini. Sawa? Na hiyo pesa hautaifuata huko Mwatate ama huko Voi, tutailete mpaka kwa wodi yako ili watu wa hapa waweze kupata pesa ya kuinua biashara hapa karibu, kwa sababu tunaamini tukimsaidia mwananchi wa kawaida hapa Njukini, tutaanza kufukuza umaskini mashinani. Kila mtu anaweza kujisimamia. Ama mnasemaje Njukini? Tunaelewana? Na hii mwaka ndio pia tutatumia kuondoa madharau Kenya hii. Nyinyi mnajua iko madharau mingi kwa hii Kenya. Si mulisikia hii watu ya kuzimia? Ati walikuwa wanatuambia ati wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati kuna wakora wengi. Juzi mkasikia mtu ya kitendawili ati anasema anataka kufunga biashara ya mitumba ati kwa sababu anauza nguo ya maiti. Hawa watu wako na madharau, hawana madharau? Hawa watu wako na madharau ama hawana madharau? Ndio hata nimemwambia bwana Kitendawili, my friend, please, wewe ni mzee, punguza madharau kidogo, punguza madharau. Hata kama umezaliwa vipi na sisi tumezaliwa vipi, hata sisi tunaovaa mitumba pia ni Wakenya, ama namna gani? Tafadhali punguzeni madharau kidogo. Ama naelewana namna gani jameni?
Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Njukini, mimi nikisimama hapa leo, mimi nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni hatia? Watu wawache hizo bwana. Sijui kama tunaelewana. Na tumewaambia punguzeni madharau kidogo, na mkizidi tutakutana kwa debe. Ama kwani iko kura ya mtumba kwa debe? Eh? Unajua kuna jamaa mwingine aliniambia, sasa huyu bwana Kitendawili anapigana na mtumba, anasema hataki mtumba. Niwaulize, kama huyu bwana Kitendawili alikuwa nguo, ameanguka mara 5. Kama alikuwa nguo, si yeye mwenyewe angekuwa tayari amekuwa mtumba? Sasa mtumba moja inashindana na mtumba ingine. Ama sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Njukini tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio sababu hiyo tumekuja kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali tuunde hii serikali pamoja na nyinyi watu wa Taita Taveta mwaka huu. Mtakubali tuunde hiyo serikali? Mtakubali? Tuko na deni yenu ya maji, na mimi nataka niwahakikishie tuko na deni yenu ya maji ya mambo ya Mzima tu. Hiyo kandarasi imeshatengenezwa, kila kitu imekamilika. Hawa watu wa handshake wamekwamisha, lakini sasa tunahesabu siku zao na siku. Imebaki wiki ngapi? Si imebaki wiki 2? Tumalizane na hawa jamaa waende nyumbani ndio tuendelee na kazi. Ama mnasemaje watu wa Njukini? Tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio nimekuja hapa kuomba kura yenu. Nimekuja kuomba kura yenu jameni, watu wa Njukini. Naomba kura yenu. Mtatupatia kura zenu tuweze kuunda hii serikali? Hebu nione wala anasema tutapatia hii kura zenu. Haya. Niko na swali moja peke yake. Swali moja. So only one question. Mtanisaidia kujibu? Swali moja. Sasa si mnajua mimi nashindana na ule jamaa ule wa risasi moja, Bwana Kitendawili, si ndio? Ama sasa kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Tuache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Taita Taveta, si ndio? Mimi nikiwa deputy president, si barabara hii tumejenga kutoka Mwatate mpaka Taveta, si tumejenga ingine mpaka Bura, si tumeunganisha stima? Mlikuwa na watu 13,000, saa hii tumefikisha watu 80,000. Si tumejenga colleges 3 mpya hapa Taita Taveta County, si tumeweka equipment yenu ya ICU kwa Voi na tumeweka ingine hapa Taveta. Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Taita Taveta iko wapi? Kazi gani amefanya? Kuna kazi yote amefanya? Ya barabara amefanya? Ya stima amefanya? Ya maji amefanya? Kusomesha watoto wenu amefanya? Hata pesa peke yake ya kanisa mumesikia amelete sadaka mahali popote? Mimi nauliza nyinyi. Sasa si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya huyu Hasla mmeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Tuko pamoja jameni? Tumekubaliana? Tafadhali mkubali tuunde hii serikali pamoja, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuwapangie kilimo, tuondoe njaa. Ama mnasemaje? Sawa sawa. Mtanisaidia tupeleke mzee wa Kitendawili nyumbani? Mimi nauliza nyinyi, si ametusumbua ya kutosha?
Alisumbuana na Moi mpaka karibu apindue serikali yake. Akasumbuana na Kibaki, sijui mkeka imefanya nini, sijui carpet imefanya nini. Ndio huyu amekuja kuhangaika na Uhuru mpaka akatupeleka kwa rege. Hata ule Kalonzo wetu amemwangaisha mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Sasa kusema ukweli, huyu bwana Kitendawili amemwangaisha Kalonzo, hajamwangaisha? Si amemwangaisha huyo mzee mpaka Kalonzo siku hizi anakaa kama kuchanganyikiwa. Sasa mimi nauliza wewe, si walikuwa na makubaliano na Kalonzo? Kalonzo akamsupport mara ya kwanza, akamsupport mara ya pili, kufika mara ya tatu Kalonzo akamwambia nitaonekana mjinga nikiendelea kusupport wewe, si hata wewe usupport mimi? Si alikataa? Akampigisha round round round, mwisho tena nikasikia Kalonzo tena amekubali kusupport yeye. Sijui mtu ya kitendawili, sijui iko na kamote, sijui iko na nini. Lakini sikizeni, eh? Hata baada ya Kalonzo kukubali, si ndio? Si Kalonzo amekubali kusupport yeye mara ngapi? Mara ya ngapi? Mara ya Umesoma kufika darasa la hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau ama si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu amekusupport miaka 10 alafu unajifanya ati umesahau jina yake, unakuja kumuuliza ati wewe unaitwa nani? Sio ni madharau makubwa sana? Tafadhali munisaidie ili tukomeshe huyu mtu awache kutesa watu. Tafadhali munisaidie tupeleke huyu mzee wa kitendawili nyumbani. Mtanisaidia? Mtanisaidia? Wale tafadhali. Ati sasa huyu mtu ya kitendawili, ati baada hata ya kufanyisha Kalonzo interview, mtu amesoma wakili, ati akamwambia Kalonzo ameanguka interview. Inawezekana Kalonzo kuanguka interview? Si ni ile madharau yake? Ati sasa amemwambia Kalonzo ati sasa atamuunga mkono 2037. Sasa 2037 Kalonzo atakuwa miaka ngapi? Si karibu mwaka 100? Sio ni kumdanganya? Huyu kitendawili ni mkora si mkora? Ni tapeli si tapeli? Ni mrongo si mrongo? Tumpeleke nyumbani. Tafadhali mkubali tupeleke huyu mtu nyumbani awache kutesa watu dunia hii. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mko tayari tuunde hiyo serikali? Hebu nione kwa mkono wale wanasema tuko tayari. Tafadhali watu wa Taita Taveta County, mi naomba kura ya huyu Mruttu awe gavana wetu. Huyu Mruttu anatosha ama atoshi? Naombea huyu Mruttu gavana, na huyu mama wetu wa kaunti, Mama Haika Mizighi, naomba kura ya Mama Haika. Na huyu kijana anaitwa Dimas, eh? Sawa sawa. Wacha nimpatie ndugu yangu Mheshimiwa Alfred Mutua, gavana wa kutoka kule Machakos. Wape makofi ya Alfred Mutua jameni.